Mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mbunge wa jimbo la Nanyamba, Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota. Mbunge huyu leo hii amepata fursa kuingia katika kuifungua Mtwara, na tutazungumza naye mambo mengi sana kadha wa kadha katika kipindi chetu hiki siku hii ya leo. Kaa nami Mohamed Kemkem, karibu sana. Mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama nilivyoweza kukueleza awali kwamba leo hii tupo na mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, na tutazungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na Mtwara Yetu. Mheshimiwa Chikota, karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, kipindi cha Mtwara Yetu ni kipindi ambacho hivi karibuni tumezindua juu ya falsafa ya tunaifungua Mtwara. Na kipindi hichi falsafa hii inaishi kwa sababu mkuu wa mkoa wa Mtwara amelenga kuifungua Mtwara kwa namna anavyoona. Lakini kwenu nyinyi kama waheshimiwa wabunge, na we ni mbunge, unaisimamia vipi falsafa hii ili tuweze kuyaona maono ya mheshimiwa mkuu wa mkoa yanafanya kazi hususan katika eneo lako la jimbo la Nanyamba? Karibu sana Mheshimiwa Chikota.
Kwanza falsafa hii imekuja kwa wakati. Nasema imekuja kwa wakati kwa sababu ni wakati sahihi ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaifungua Tanzania. Kwa hiyo na mkuu wetu wa mkoa kuja na falsafa kwamba tunaifungua Mtwara ni falsafa sahihi kwa wakati mwafaka. Na tunaposema tunaifungua Mtwara, mimi kama mbunge naona kwamba kuna jitihada za makusudi ambazo zinafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita kuiunganisha Mtwara na mikoa mingine, lakini kuiunganisha Mtwara na majirani zetu, yani nchi ambazo zinapakana na sisi, lakini kuifungua Mtwara vile vile kwamba kuwa na fursa nyingi za maendeleo, lakini tunaifungua Mtwara kwa maana kwamba tunakuwa na miundombinu ya kutosha kutoa huduma mbalimbali katika sekta mbalimbali. Yaani nikianzia kwa mfano ujenzi wa upanuzi wa bandari yetu ya Mtwara. Upanuzi wa bandari yetu ya Mtwara ambao takriban bilioni 157 imewekezwa pale, inatupa fursa sasa sisi wanamtwara kutumia bandari yetu kuangalia fursa zilizopo kwa nchi jirani. Hivi karibuni tumeona ujio wa ule ujio wa gavana wa jimbo moja la Komoro amekuja kutembelea hapa, lakini na tumeona jinsi wafanyabiashara wetu wengi wa Mtwara wanakwenda Komoro kuangalia fursa zilizopo. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa kutumia bandari yetu ya Mtwara kwa sababu kutakuwa na meli, kuna meli ambazo sasa hivi zinabeba mzigo Mtwara kupeleka Komoro, na ni muda mwafaka sasa wafanyabiashara kutumia fursa hiyo sasa kutumia soko la Komoro. Lakini si hivyo tu, Mtwara sasa kwa barabara tunaiunganisha na ushuroba wa kusini. Ina maana sasa unatoka Mtwara mpaka Mbamba Bay, unakwenda mpaka Malawi, unakwenda mpaka kaskazini ya Msumbiji, lakini unaweza kwenda mpaka Zambia. Ni muda mwafaka sasa wa hata wale wafanyabiashara wa nchi hizo tatu kutumia bandari yetu ya Mtwara kusafirishia mizigo yao au kupokea mizigo kutoka nje kwenda kwenye nchi zao, kwenda kwenye nchi zao hizo ambazo nimetaja. Lakini si hivyo tu, ni muda sasa tunaposema Mtwara tunaifungua, ni tunaangalia na fursa zingine zilizopo. Kwa mfano kwenye uwekezaji bado tuna bichi ambazo unaweza ukasema kwa bichi yetu kutoka Tanga kule kaskazini mpaka huku kusini, bichi yetu ya Msanga Mkuu ina sifa nyingi sana. Kwa hiyo ni tuwakaribishe wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza kwenye mahoteli makubwa makubwa na shughuli zingine za pwani, basi wanaweza kuja kuitumia hiyo bichi ambayo bado hatujaitumia ipasavyo.
Naam, labda pengine Mheshimiwa Chikota umezungumzia hapa kuhusiana na ufunguaji huu wa Mtwara ambao Mheshimiwa Rais anajaribu kuupa kipaumbele kama ilivyokuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi karibuni tumeshuhudia Kwamba viongozi wakubwa wa taifa wameweza kufika mkoani Mtwara, na miongoni mwa vitu vikubwa kama nyinyi waheshimiwa wabunge mmewapongeza kwa kazi kubwa wanayoifanya, lakini mmejaribu kuainisha baadhi ya maeneo ambayo mnatamani viongozi hao wayafanyie kazi, hususani katika kuifungua Mtwara na kuweza sasa kusaidia zoezi la upitishaji ama usafirishaji wa zao la korosho. Tumeshuhudia jambo hilo, mmelizungumza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mbele yake alipokuja kufanya ziara mkoani Mtwara, lakini pia mmezungumza kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu huyu Comrade Chongolo, na maono yao baada ya kusema nyinyi kwenu mnahisi faraja gani? Kwa sababu ni kitu ambacho pia kinapelekea kuifungua Mtwara.
Maono yao viongozi hao wote wawili, alipokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu alituthibitishia sasa changamoto ya makasha kwenye bandari yetu ya Mtwara baada ya mamlaka yetu ya bandari TPA kuingia mashirikiano na ile kampuni ya Kifaransa CMA kwamba changamoto ya makasha sasa haitakuwepo. Kwa hiyo lile tatizo ambalo wafanyabiashara au wanunuzi wa korosho walikuwa wanasema kwamba hatuwezi kusafirisha korosho kupitia bandari ya Mtwara kwa sababu hakuna makasha na hakuna meli, changamoto hii kama imekwisha sasa. Kwa hiyo ni faraja kwetu kwa sababu kwanza unapotumia bandari yetu ya Mtwara vijana wetu wanapata ajira. Lakini si hivyo tu, hata yale mapato ya kimkoa tunapozungumzia kwamba Mtwara inachangia nini kwenye pato la taifa. Korosho ikisafirishwa Mtwara ina maana kodi ikilipwa kule bandarini inahesabiwa kwamba ni pato la Dar es Salaam, sio la kwetu la Mtwara. Kwa hiyo ikisafirishwa kwenye bandari yetu ya Mtwara, sasa mapato haya itasoma kwenye kodi yetu ya mapato yetu kwenye ofisi yetu ya TRA mkoa wa Mtwara. Lakini si hivyo tu kwamba hata alipokuja Mheshimiwa Katibu Mkuu amesema, amesetoa msisitizo, katibu mkuu wa chama chetu tawala, Chama cha Mapinduzi, amesisitiza kwamba sasa msimu huu wa korosho, korosho isafirishwe kutoka kupitia bandari yetu ya Mtwara. Hii vile vile ni itasaidia vile vile vijana ambao waliopo kwenye informal sector, basi wanaweza kupata zile nafasi za uchukuzi, nafasi za mamalishe, lakini na bandari yetu itakuwa imechangamka. Kwa hiyo kwa sababu bandari haitakiwi ilale na bandari haitakiwi niseme na biashara moja tu. Yaani kwa mfano sasa hivi tunatumia sana kusafirisha mkaa. Kwa hiyo tukitumia bandari yetu kupitishia mkaa wa mawe, tukitumia korosho na mazao mengine yatakayokuja kuja baadaye, basi bandari yetu itakuwa active na italeta hamasa na italeta kipato kwa wananchi wetu wa Mtwara.
Naam, hivi karibuni tumeshuhudia kuona mijadala mingi sana inayohusiana na sakata la DP World, ambapo nyinyi kama waheshimiwa wabunge mlipata fursa ya kuweza kuletewa nyaraka ama taarifa na madokumenti yanayohusiana na mikataba itakayoweza kwenda kufanya uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam na kuongeza mapato katika taifa letu la Tanzania. Hili kama wewe Mheshimiwa Chikota unaweza kulizungumziaje? Kwa sababu limeonekana kama ni jambo lenye taharuki, lakini pia limekuwa la kama sintofahamu, lakini pia watu wakiwa wanalizungumza kwa uzuri na ubaya. Pengine wewe kwako unalichukuliaje na unaweza kusema nini?
Ndugu mtangazaji, jambo hili kwanza halina taharuki, ila jambo hili niseme kwamba kwa watu ambao wana malengo tofauti linapotoshwa. Nasema linapotoshwa kwa sababu gani? Mimi sio mwanasheria, lakini mimi ni mwalimu. Kazi yangu ya awali kabisa ni ya ualimu, na sisi kwenye falsafa za ualimu tunaamini kwenye jambo kwamba elimu ni kitu ambacho nakipata tangu unapotoka tumboni mpaka unapoingia kaburini. Yaani kila siku unaendelea kujifunza. Kwa hiyo kupitia mkataba ule wala hautakiwi makubaliano yale, wala hautakiwi kuwa na elimu kubwa sana ya wanasheria. Nasema kuna vitu vinapotoshwa kwa sababu gani? Unaweza kusikiza mijadala mingine, yani vitu ambavyo havipo. Kwanza kuna uoga tu ambao unatengenezwa na watu fulani. Ukisoma mkataba ule hakuna panaposema bandari inauzwa, lakini watu wanaeleza kwamba bandari yetu inauzwa, kitu ambacho bandari haiuzwi, Haitauzwa na si sera za Chama cha Mapinduzi. Unaona? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo havitapelekwa mikononi mwa watu wengine ni pamoja na bandari, kwa sababu ile sio swala la kiuchumi tu, lakini swala la usalama wa nchi na mambo mengine. Kwa hiyo ukipitia yale makubaliano hakuna mahali ambapo anasema kwamba bandari inauzwa, unaona. Lakini watu wengine kwa makusudi yao wanaeneza kwamba imeuzwa bandari ya Dar es Salaam, itafuata baadaye mito na maziwa. Kuna mtu mwingine leo tena kiongozi mkubwa wa taasisi kubwa anasema kwamba kwenye mkataba pale imetajwa mito na maziwa, kwa hiyo hata miradi ya maji baadaye inabidi tumuombe kibali DP World kwamba bwana, tunachota maji, tutachukua maji mto Ruvuma au tutachukua maji Ziwa Victoria ili tujenge mradi. Kitu ambacho kwa kweli unajua kabisa huyu amedhamiria kupotosha, kitu ambacho hakipo kwenye. Kwa hiyo ule mkataba, yale makubaliano, wala sioni mimi kama yana shida. Ni makubaliano ya serikali yetu ya Tanzania na ufalme na wa Dubai katika uendelezaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Na ukiangalia appendix ya kwanza, yani ile miradi ambayo imetajwa kwenye orodha ya kwanza inahusu bandari ya Dar es Salaam. Na baadaye imesema kwamba tathmini zikifanywa ikaonekana kwamba inafanywa vizuri, basi anaweza kuleta proposal ili tuone kwamba tutashirikiana vipi na maeneo mengine yale ya mito na maeneo mengine. Sasa mtu anaposimama na kusema kwamba mito imeuzwa na bandari, mwingine anasema kabisa mpaka anga. Kwa hiyo tukipita kwa ndege inabidi tuombe kibali kwa DP World kwamba tunapita kwenye anga lako la bandari ya Dar es Salaam, kitu ambacho ni upotoshaji mkubwa kabisa. Makubaliano yale yana tija kwa sababu kwanza yataongeza ajira kwa ajira pale kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini si hivyo tu, itaongeza hata makusanyo. Sisi tunakusanya sasa hivi takriban trilioni 7, lakini tumeambiwa kwamba DP World akishakuwa kwenye full swing ataweza kuleta serikalini trilioni 26. Hebu angalia hiyo gap iliyopo kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 26. Unaona sasa hivi trilioni 1.3 ambayo tulipata kwenye mkopo wa benki ya IMF, tumejenga vituo vya afya vingi, tumejenga shule za msingi na sekondari nyingi, tumenunua mitambo ya kuchimba visima, mitambo ya kuchimba visima vya maji kwa kila mkoa. Mama amepeleka mtambo kila mkoa. Sasa hebu tukipata trilioni 26 toka bandarini tu, hiyo tutapigaje hatua za maendeleo? Lakini ukiangalia sana utakuta kuna watu wengine wanakuwa na wasiwasi au wanasema wanahoji vitu ambavyo vitatokea kwenye hatua ya pili, kwa sababu hii IGA, Intergovernmental Agreement, ni makubaliano ya ushirikiano, alafu baadaye itakuja ile mikataba yenyewe ya kibiashara. Unapozungumzia sasa kwamba kwa sababu itakachofuata kunakuwa na kitu kinaitwa host government agreement, alafu baadaye kuna ile ya utekelezaji concession agreement ambayo DP World ataingia na TPA, mamlaka ya bandari, kwamba mimi kuinipa gati namba 1 na namba 2 nitafanya 1 2 3 4 na nitalipa kiasi kadhaa kwa mwezi, na kunaingia na hapo mjadala na ni majadiliano kabla mkataba hujaingiwa. Kwa hiyo wasiwasi mwingine ambao unaingiwa sasa hivi tunaharakia tu kabla shughuli yenyewe bado haijafanyika, kwa sababu kwa sasa hivi hakuna mikataba ya kibiashara ambayo imeingiwa.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama tumeweza kusikia vizuri kabisa kuhusiana na ufafanuzi ambao ameutoa Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota kuhusiana na DP World, na amejaribu kueleza mambo mengi sana ambayo anasema kwamba huo ni upotoshaji. Lakini pengine Mheshimiwa mbunge, ukitueleza kuhusiana na jimboni kwako pale, sasa hivi tumesikia kuna mkakati wa serikali kuanzisha kongani ya viwanda vya ubanguaji katika eneo la jimbo la Nanyamba. Hii ikoje na pengine tunahisi inaweza ikafungua fursa kiasi gani katika eneo hilo?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama unavyofahamu kwamba takriban kwa miaka mitatu sasa bei yetu ya korosho ghafi katika minada yetu haijaongezeka kama haijapanda kama ilivyokuwa kule nyuma. Na hii si kwa Tanzania tu. Ukichukua kwa mfano msimu uliopita kilo moja ya korosho Msumbiji iliuzwa kwa nusu dola wakati huo, ambayo ilikuwa kama shilingi 1150, unaona. Lakini bei hiyo hiyo nchi ambazo zinazalisha korosho kwa mfano Benin, Ivory Coast, Cote d'Ivoire na maeneo mengine bado bei ipo chini. Katika jitihada za kuhakikisha kwamba serikali inamsaidia mkulima wa korosho kupata tija, lakini vile vile kujihakikishia soko la uhakika, serikali sasa imeamua kuingia kwenye ubanguaji wa korosho kama inavyofanya nchi zingine. Wenzetu wa Msumbiji nafikiri sasa hivi wamefika 70% ya korosho yao wanabangua wao wenyewe. Na sisi tuna jitihada hizo, huko nyuma kulikuwa na jitihada hizo, lakini hiki ambacho kinaanza mwaka huu ni hatua kubwa ya kuhakikisha kwamba korosho yetu yote inabanguliwa hapa nchini. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa serikali iliamua kuanzisha sasa kongani ya ubanguaji wa zao la korosho, kongani ya viwanda hivyo, na pale kijiji cha Maranje katika halmashauri ya mji wa Nanyamba zimetengwa hekari 1500. Ni uwekezaji mkubwa utaenda kufanywa vile, na tuliambiwa na Wizara ya Kilimo kwamba kupitia bodi ya korosho kwamba sasa hivi wapo hatua za mwisho na atakayeanza uwekezaji ule ni kuna kampuni moja inaitwa Arise Group ambaye ni grupu ambalo sio mradi wake wa kwanza huu. Mradi kama huu watakaofanya hapa wameshaanza kule Benin, na mimi nilipata bahati ya kutembelea na baadhi ya wabunge na delegation ya Wizara ya Kilimo, tuliwahi kwenda kule Benin, tukaona ni kwamba wana kongani kubwa ambayo wao sasa wamepata eneo. Serikali ilichofanya ilitafuta eneo kawapa, kwa wao wamewekeza kwenye viwanda vya kubangua korosho, viwanda vya kukamua mafuta kutoka kwenye maganda ya korosho, kuna viwanda pale kutengeneza magunia, lakini kongani hii inahusisha hata na mazao mengine ambayo yanapatikana katika eneo husika. Kwa hiyo kitakachofanyika Nanyamba, kutakuwa na uwekezaji mkubwa wa takriban kama bilioni 273. Kwa hiyo utakuta ni uwekezaji mkubwa, si fedha kidogo. Bilioni 273 si fedha kidogo. Lakini vile vile tumeambiwa kwamba mpaka mradi utakapokuwa katika hatua za utekelezaji zitapatikana ajira 35,000. Kwa hiyo ni sehemu ambayo itatusaidia hata vijana wetu kupata ajira. Lakini kwa sasa kinachofanyika, eneo hilo la ekari 1500 limetengwa na bodi ya korosho kwa maana Wizara ya Kilimo imeanza hatua sasa za kulipa fidia kwa ekari 357 ambazo zimeshapimwa tayari na kufanya uthamini, ili na kampuni ya hiyo Arise Group wanaanza kufanya usanifu ili kazi ianze. Ni matarajio yetu kwa maelezo ya wizara kwamba kwa awamu ya kwanza itajengwa viwanda vya kubangua korosho tani 300,000. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba korosho yote ambayo itazalishwa katika nchi yetu inaweza ikabanguliwa, kwa sababu msimu uliopita tulikuwa na tani 100,000, tulizalisha kama takriban tani 100,000 kama na 70 na kitu hivi. Unaona. Kwa hiyo pale viwanda vitakavyojengwa vina uwezo wa kubangua tani 300,000. Kwa hiyo wameweka malengo ambayo hata ya miaka baadaye, kwa sababu ukisoma ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tufikishe tuzalishe tani 700,000 ifikapo 2025. Kwa hiyo tunaendana na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kitajiri pale Maranje. Utakuwa mji ambao utakapokuwa kila kitu kimekamilika, utakuwa pamechangamka. Kuna ajira hizo 35,000, lakini kuna uwekezaji wa bilioni 273 unaenda kwenda pale.
Naam, labda tukielekea kwenye ukingo wa kukamilisha kipindi chetu, maanake kipindi chetu ni kifupi sana. Tukiangalia jimbo la Nanyamba ni jimbo ambalo kwa sasa linakuwa kwa kasi sana. Hata alipokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza na kutoa pongezi zake kwa halmashauri kukua na namna ambavyo ameona maendeleo Yanavyoonekana katika eneo hilo. Pengine kwa mwaka huu wa fedha 23 24, kwenu mmepangiwaje ili kuhakikisha Nanyamba inakuwa zaidi ya vile ambavyo ilivyo?
Kwa bajeti ambayo tumeanza kuitekeleza mwezi huu kwa maana ya 23 24, Nanyamba tumepangiwa kuna vitu vingi sana vinaendelea vitafanywa. Kwanza ni ule utekelezaji wa mradi wetu mkubwa wa Makonde. Kama unavyofahamu kwamba mradi umeanza, lakini ule mradi sio mwaka mmoja, yani unaendelea. Na mradi ule wa Makonde ambao takriban bilioni 84 utagharimu kwa Nanyamba utahudumia kata 10. Sasa ni zaidi ya nusu ya jimbo. Kwa hiyo sisi tuna matumaini kwamba utekelezaji wa mradi ule utakuwa ni mkombozi wa tatizo la maji katika eneo letu la Nanyamba. Kuna kata kama ni Tekela, Nyundo, Njengwa, Mnima, Hinju, Nanyamba yenyewe na Dinyecha na Milango Minne itanufaika na mradi huo. Lakini vile vile wiki mbili zilizopita, wiki moja kama ilivyopita hivi tumeshuhudia tulikuwa tunaweka saini pale kati ya Mtuwasa na mkandarasi. Kuna mradi wetu mwingine wa Mnyawi. Ni mradi wa zamani, ni mradi ambao ulikuwa umechakaa, lakini kwa bajeti hii tumetengewa bilioni 5 na milioni 600 kwa ajili ya kukarabati na kuujenga tena na kupanua ule mradi. Ule mradi tutafanya maboresho kule sehemu ya chanzo kule Mnyawi, kwa maana kuongeza idadi ya visima na kufunga pampu mpya. Itafumuliwa ile line na kutoa ile mabomba ya zamani na kuweka kujenga line mpya, lakini tutaenda kujenga tenki kubwa pale kijiji cha Miule na kulisha maji katika mji wetu wa Nanyamba, na hivyo kupeleka maji hadi Maranji huko ambako tutasema kutakuwa na kongani ya viwanda vya ubanguaji wa korosho, lakini na vile vile kuna line nyingine inaelekea Mbembaleo. Lakini vile vile tunaanza utekelezaji wa tuna matayarisho utekelezaji wa mradi wa TACTIC. Mradi halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri 11 45 ambazo zinatekeleza mradi wa TACTIC, na wataalamu wa TACTIC walikuja hivi karibuni pale halmashauri ya mji wa Nanyamba wakatuambia kwamba tuna bilioni 11 za kuanza nazo, na tungeanza na kiwanda cha ubanguaji wa korosho na ghala pale Nanyamba, lakini na kituo cha mabasi na uwekaji wa barabara kwa kiwango cha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kwa kilomita 5 pale katikati mjini, kwa maana kata ya Jinyecha na kata ya Nanyamba, kazi ambayo inategemea kufanyika katika kipindi hiki cha mwaka. Lakini si hivyo tu, kwenye barabara zetu, miundombinu yetu ya barabara vijijini tumetengewa takriban bilioni 2 na milioni 900 ambazo hizo tunategemea katika kufanya matengenezo ya kawaida katika barabara zetu, na kama ulivyo taratibu wetu tuna utaratibu wa kujenga kwa kiwango cha lami zile sehemu korofi, na sasa hivi zimetengwa kiasi cha fedha kwa ajili ya kufungua maeneo matatu. Kwanza tuna ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, kuna kilima cha kutoka Njengwa kwenda kijiji cha Narunga, kuna eneo korofi na kuna mlima ambao ni korofi, hata wakati mvua masika tunakuwa na shida pale, tutajenga kwa kiwango cha lami. Lakini tunafungua barabara kutoka hapa Mkonye kwenda kijiji cha Namdimba kwenye kata ya Mnima. Ni kijiji ambacho ilikuwa wakati wa masika hakifikiki. Kwa hiyo mwaka huu Mama Samia ametenga fedha milioni 500 kwa ajili ya kufungua hiyo barabara. Na kuna fedha zimetengwa za busti kwa ajili ya miundombinu ya shule za msingi, lakini vile vile tuna fedha za SEQUIP kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya Hinju. Tumeshapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya Mtiniko na ujenzi utaanza hivi karibuni, lakini kwenye bajeti hii inasoma sekondari ya Hinju ambayo vile vile tutaijenga katika mwaka wa fedha 23/24.
Naam, labda Mheshimiwa Chikota, kwa kumalizia, pengine una wito gani sasa kuhusiana na kipindi hiki cha Mtwara Yetu, na pengine una kipi cha kuzungumza kwa wanamtwara?
Kwanza ni wapongeze kwa kipindi chenu kizuri, kwa sababu nimeona mara nyingi mnatafuta taasisi na idara mbalimbali. Kwanza inasaidia Kuonyesha wanamtwara kwamba taasisi hizi zinafanya shughuli gani. Nimeona wakati mnamhoji meneja wa bandari Mtuwasa na ile na RUWASA, ile inasaidia watu kupata uelewa, maana hizi taasisi zinaweza zikawepo hapa TANESCO, watu wasielewe wana majukumu gani, lakini inasaidia kuwahabarisha wananchi ni nini serikali yao inakifanya. Kwa kizungu wanasema information is power. Nyinyi nawapongezeni sana kwa jinsi mnavyowahabarisha watu kuhusu miradi ya maendeleo, kuhusu nini serikali yao ya Chama cha Mapinduzi inakifanya katika kuwaletea maendeleo. Mimi ni kama mwanamtwara, ni wasio wanamtwara, kwa kweli serikali ya awamu ya sita inaleta fedha nyingi sana katika kuifungua Mtwara. Ukiacha bandari yetu ya ambayo kuna bilioni 157, tuna uwanja wetu wa ndege ambao umeboreshwa, lakini kwenye sekta ya afya tuna hospitali ya kanda pale Mitengo. Lakini kwa sasa hivi karibuni mlishuhudia pale Newala tumesaini, tulikuwa na sherehe za kusaini mikataba ya ujenzi wa barabara yetu kwa kiwango cha lami kutoka Mnivata Newala hadi Masasi, kampuni mbili. Lakini mmesikia hivi karibuni kwamba vile vile baada ya marekebisho ya sheria yetu ya PPP, reli yetu ya Mtwara hadi Mbamba Bay ipo kwenye pipeline ya kujengwa. Lakini si hivyo tu, kuna miundo mbinu mingi inaboreshwa. Kwa mfano elimu ya sekondari, tuna ujenzi wa sekondari hizi ya wasichana, sekondari maalum inajengwa kule Nanyumbu. Lakini vile vile kila jimbo sasa limepelekwa fedha kujenga sekondari kwenye kata ambayo haina sekondari. Lakini kuna fedha nyingi zimepelekwa kwenye sekta ya maji. Lakini na tumemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema kwamba ule mradi wa kutoa maji Mto Ruvuma kuleta Mtwara manispaa nao unatafutiwa fedha. Hii yote ni nini? Ni kuhakikisha kwamba Mtwara yetu inakuwa na mahitaji ya msingi ili mwekezaji akija basi asiulize swala la maji, asihangaike swala la umeme, lakini vile vile hata akitengeneza bidhaa yake aweze kuifikisha sokoni, kwa maana miundombinu ya barabara ambayo imeboreshwa, lakini vile vile na uwanja wetu wa ndege. Kwa hiyo hata bidhaa inaweza, sasa hivi tuna ndege ya mizigo ambayo hata Mtwara tukiwa na mzigo mkubwa tunaweza kufanya biashara, anaweza kakodi akasema na mzigo mkubwa Mtwara, tupakie twende South Africa, twende Durban au twende wapi. Kwa hiyo nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotufungulia Tanzania, lakini anavyotufungulia Mtwara yetu.
Mimi kiongozi nikushukuru sana kwenye kipindi hiki na tukukaribishe tena siku nyingine katika kipindi cha Mtwara Yetu.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Na hongereni sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama mlivyoweza kusikia yale yaliyozungumzwa na Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, mbunge wa jimbo la Nanyamba, kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na maendeleo ya mkoa wa Mtwara pamoja na jimboni kwake. Hii hakika ni Mtwara Yetu na tunaifungua Mtwara. Mimi langu jina naitwa Mohamed Kemkem. Hadi hapo siku nyingine. Asante.